Skills zaidi zilikuwa kwenye afya zaidi, kwa hiyo nikawa nimefocus zaidi kwenye medical insurance, lakini baadaye nikaonekana kwamba kuna vitu nahitaji kuvifahamu, kwa hiyo nikaenda IFM nikasoma. Na mimi napenda kitu kimoja tu ambacho labda ningewahamasisha hata vijana wengine wengi ambao wanapenda kupata mafanikio ni kwamba hakikisha unafanya unachokijua au jua unachokifanya. Ni mawili, fanya unachokijua au jua unachokifanya. Na kujua unachokifanya inakupa confidence ya unachokifanya, lakini inakupa vile vile uwezo wa kutanua kile unachokifanya au kuona mbali zaidi. Elimu inakupa vision ya kuona kitu over and above. Kama unafanya biashara ya kitaalam kama ya bima kwa mfano, nilipokuwa nafanya mimi au nilikuwa nimeanza kufanya, inafika point unadili na wataalam au ukitaka kuanzisha pharmacy, unaanzisha pharmacy ile duka la pharmacy linakuwa lina wataalamu wa famasia. Ukianzisha hospitali unakuwa na madaktari kule ndani. Sasa ile ikiwa ni biashara yako, ni lazima na wewe uwe unajua vitu technical. Kwa hiyo nikawa nimeenda IFM pale nikasoma postgraduate diploma insurance and risk management, nika graduate na nikapata uzoefu zaidi na nikajiendeleza kuweza kupata elimu zaidi kwenye masuala ya bima na nikawa naendeleza, nikaendelea na hiyo biashara. Na bahati nzuri nilipokea vizuri kwenye industry ya bima na hata ndugu zangu wa Brokers Association walinipa kuwa president wa Tanzania Insurance Brokers Association for almost 7 years. Nikawa rais wa chama cha brokers wa insurance na vile vile tulileta revolution vile vile kwenye kudigitalize biashara ya bima, lakini vile vile kuendeleza soko la bima kwa upande wa Tanzania.